Kijana, ni matumaini yangu kila mvulana aliye mkamilifu, yaani sehemu zote uko fiti, sehemu zote za kiume uko fresh, ndoto yake itafika siku yani lengo lake, yani ni muhimu hiyo, lazima ataoa au atapata mtoto. So napenda kushauri kitu kimoja tu, wakati unatafuta mwenzi ambaye mtaishi naye kama mke wako, unapaswa kuzingatia mambo machache. Jambo la kwanza, angalia binti anayemwamini Mungu. Hakikisha kwamba kama ni Muislamu anahudhuria msikitini, kama ni Mkristo anahudhuria kanisani, na awe anahudhuria kweli kwa kumaanisha, sio awe anaenda kibloblo tu. Pili, angalia shaving style yake, kama ananyoa kiduku, kama nywele zake amepaka bleach, achana naye. Yaani kama haendi kanisani, kama ananyoa denge, anapaka bleach, achana naye. Kama anavaa sketi fupi, achana naye. Kama anavaa modo, achana naye. Kama umemfuata na kufanya mazungumzo naye, ukamweleza ukweli kwamba unahitaji labda umuoe, kisha akaanza kuomba mfano hela ya vocha kama ni 3,000 au 5,000, au anakuombaomba sana hela, achana naye. Huyo atakuja kuyaharibu maisha yako, atakuja kuharibu mipango yako. Lakini pia yule ambaye unaona mdomo wake yani hautulii, ukiwa naye tu ni stori za kuzungumzia nani kafanya hivi, nani kafanya hivi, nani kafanya hivi, yani mwenye tamaa tamaa, mwenye maneno mengi, achana naye. Ukichukua namna hiyo, hakika utakuwa umepoteza maisha yako. Kumbuka, mke utakayemuoa ndio mtaishi naye kwa muda mrefu. So kuwa makini kabla ya kuoa, mshirikishe Mungu aweze kuonyesha mke upi sahihi wa kuoa. Sio kila binti anapaswa kuwa mke, no. Huo ni ushauri wangu tu. Ukiusikiza usikilize, usiposikiliza ni juu yako, lakini ukufafanulia baadhi ya mambo machache ambayo unapaswa kuyaangalia kabla ya kuanzisha mahusiano au kabla ya kuoa. Asante.